Ndoa ya hiki kinyumba imeanza kuharibika. Mchizi sasa kachungulana na mke wake ampata akiwa anamsaliti. Usiku ikafika sasa, kana anamuomba msosa, akamwambia hapana, hiyo mambo haiwezekani. Wewe unanisaliti, itakuwaje? Bibi akaamua tu alale zake. Mchizi akawa anaangalia akasema, mbona ukanibania siku ya leo? Akasema hapana. Mchizi akaona hakuna kitu anaweza fanya, akaamua kulala. Lakini mawazo ikazidi kupanda sana, akawa anaangalia mkewe. Asubuhi tukaona tu ameamuka vizuri, lakini mchizi akawa anamwangalia vibaya sana. Akawa anaongea na mwanafunzi, wewe maliza ukule haraka haraka ndio nichukue gari nikupeleke shule, sitaki kuchelewa siku ya leo, harakisha. Hapa mchizi akawa anamwangalia sana, mtoto hajajua ni nini imetokea. Alikuwa anacheka, lakini kuangalia baba lake akaona tu ni kama amefunga sura, anajikunja kama ya ng'ombe. Akawa anamwongelesha mtoto, lakini mtoto anaona tu kuna kitu. Akasema, mtoto wangu nataka usome kwa bidii. Mkewe akawa anakula tu akiwa amenyamanza. Itakuwaje movie ya leo? Finya neno subscribe. Usisahau kulike hii video, kushare na kucomment. Ndio useme sasa unaonaje hii movie ya siku ya leo. Mtoto akaendelea kuongea na mamake, akawa anamwambia, mama, mimi nataka nitoke hapa saa hii, sitaki kuchelewa. Mama yake akasema, na mimi nimependa hivyo tutoke hapa saa hii. Akasema kwanza tutoke. Mtoto akasema mimi sijamaliza chai mama, mbona unataka tutoke haraka haraka? Akasema hapana, chai utakuwa ukiwa umetoka shule. Mchizi akawa anaangalia bibi yake. Akasema ondoka tu, hakuna shida. Muda wa kutongozana mnatupeana maneno matamu kama ni sugar, sweet banana, jui nini na nini. Lakini ndoa ikileta matatizo, kila mmoja anaangalia upande wake. Baba kabaki hapa kwenye saburini na kuwa anaangalia chakula hapa. Akasema nifanye nini? Amesumbuliwa na mawazo. Anajutia kwa nini akawa anamsaliti sasa mke wake. Akaona hakuna cha kufanya, akaamua atoke hapa. Itakuwaje? Ameenda kumtafuta rafiki yake, akawa anamsimulia, akamwambia vile ilikuwa. Akasema ilikuwa asubuhi, nilikuwa naenda kazi, lakini nikapigiwa simu nikamwambia tu kuna mtu amegonga bibi wangu. Bibi wako mgani sasa? Pamela? Ati hapana, sio Pamela. Siniambie ilikuwaje? Bwana wewe umesumbuka sana na unawaza hivi hivi kinoma, ni nini shida, kuna shida gani? Akasema hapana, mwenye anipigia simu sasa ni malaya wangu. Hapo nikaita simu sasa, bibi yangu akasikia. Hapo nikaenda, sikujua kwa amenifuatilia. Kufika hapo nikawa nambusu akiwa ananiangalia. Akapiga picha zote za ushahidi, akasema mimi na yeye anataka tuachane. Hilo swali inaniumiza kichwa sana. Usiku sikupata usingizi. Sasa niambie rafiki yangu naweza fanya nini? Akasema hapana, asikusumbue mwanamke. Si uko na wengine wengi. We tafuta mmoja tu unapenda, muende kalabu nyingine. Sasa ikisha mulale, asubuhi urudi nyumbani. Hilo tatizo litakuwa limeisha. Sikia sasa vile anamshauri. Sasa mimi sioni usumbulie na bibi mmoja we, sisi tuko na wabibi wa wengi. Akasema ndio ukanifundisha tabia mbaya za kuleta malaya malaya. Na nikwambia nifanye nini ndoa yangu isiharibike, sasa unaniambia tu nitafute malaya tena. Mbona ukaniambia vibaya sana? We ni boss wangu, lakini kuna njia naona tu unapitia sio mzuri kama mimi nipitie. Hapa sasa ngoma ikawa ngoma, akasema okay, kama hutaki kunisikia toka hapa. Mara simu ikaita. Akasema shika hiyo simu. Akasema hapana. Kuangalia akaona ni malaya inampigia. Akamuuliza mbona hutaki kushika hiyo simu? Akasema ni malaya. Akasema malaya bwana, mimi siwezi kushika simu ya malaya. Anataka kuniharibia ndoa. Akasema mimi naona tu ushike hiyo simu uende muongee tu mzungumze kidogo ndio mawazo ipunguzike, mkunywe vitu vya kulevya. Akasema hapana. Hiyo ushauri nayo ni mbaya. Ameamua akasema acha tu mimi nitoke hapa niende nyumbani kwa sababu naona na wewe unazidi tu kuniongezea mawazo. Wewe unaona niko na shida, hutaki kuniambia neno mzuri, unaniambia ati niende nikunywe nielewe nifanye nini, alafu ndio nikirudi nyumbani sasa nifukuzwe. Unajua mkanga na kuanga na hasira kibaya. Eh? Akasema hapana, mimi sioni hivyo. Toka hapa uende basi. Ndio nijipe advice mimi mwenyewe kwa sababu naona tu unanidanganya. Unataka niendelee kufanya makosa. Hata kuniambia niombe msamaha utake. Akasema hapana, kuna marafiki zingine zinakudanganya. Hasitaki kuona tu kikaa vizuri kwa ndoa yako. Hizo nazo enda mbali. Tunakuanga na marafiki mengi kwenye maisha yetu, lakini rafiki zote si zamana. Kuna zenye unapaswa kuondoa kabla mwaka uishe, kwa sababu anamdanganya. Hataki kumwambia kitu kizuri hapo. Jamaa akaona hakuna kitu mzuri hapa, kaondoka zake. Upande huu tukakutana sasa na huyu Pamela, bibi ya yule mchiza, akawa anaongea na dereva mwingine, akamwambia mimi nimekamilisha tu, nataka usaini hapa, ukisaini tu mimi niondoke zangu. Dereva katoka ndani ya gari na kufunga sasa hili gari. Pamela ako na mawazo kinoma, anasema sasa nitafanya aje? Inabidi nitarakiane na huyu mwanaume kwa sababu anitesa kila siku, kila wakati. Ananisaliti mimi nikiwa namwangalia. Hili nalo ni ngumu sana.
Itakuwaje? Kuna ndoa siku hizi ziko hivi. Sasa alianza kufikiria, baada akiwa anafikiria upande huyu, tukakutana na huyu mchizi kwenye ofisi lake, akawa anaongea na sekretari wake, akawa anamwambia mimi naona kazi ni ngumu, unitafutie mfanyakazi mwingine. Hapo ghafla kahaba yake ama malaya yake akawa ameingia. Mchizi akabishana sana, akasema mbona unaongea hapa kwenye ofisi ya sekretari wangu bila kupiga hodi? Akasema hapana, unanifanyia nini? Nakupigia simu ushiki, na kutafuta kila mara hutaki kuniongelesha, kwa nini? Akasema okay, tutokeni hapa sasa tukuje kwa ofisi yangu tuongee. Akasema hapana, hakuna cha kuongea, mimi nataka tuongelee hapa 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 hapa. Ikabidi sasa ubosi amuombe sasa mfanyakazi wake atoke hapa ndio waongee. Akaachia nafasi ya kuongea. Alianza kubishana akasema, unakumbuka kuwa bibi yangu aliniona tu nikiwa namsaliti? Nilikuwa nakwambia tu hiyo siku ananichunguza. Akasema hapana. Umekuja hapa kufanya nini? Nataka uondoke hapa haraka haraka kwa sababu wewe sio mke wangu wa ndoa. Unajua wewe ni malaya yangu. Akisema ni malaya akakasirika sana, akasema mimi naweza kupika kutoka hapa. Huyu nani anaongea? Ni bosi wa hii kampuni. Hakuna shida kubwa sana kwa hii kampuni. Malaya akaanza kubishana sasa, kana mtupia maneno makali sana. Akasema usipotoka hapa utaona kilicho nitakufanyia haitakuwa vizuri. Wewe hutajipenda hata siku moja. Kwa sababu unanisumbua, nasumbulika na ndoa yangu iko karibu kuharibika na vunjika. Na wewe unakuja tu unanifuatilia. Akasema si ndio? Wewe uliniambia kwa upendi bibi yako. Na hiyo ikiisha tu tukafanya mpango, wewe utanioa. Lakini siku hizi naona tu umebadilika kinoma. Kwa nini umebadilika wewe? Unakaa kama mwenda wazimu. Bibi yako akakupa nini mimi ukanisahau? Hapana, haiwezekani. Mimi nataka unioe kwa nguvu. Ha, jamaa akaanza kupunguza hasira, kaona tu malaya imekaba. Kasema sasa unataka nikwambie nini? Inabidi niolewe kabla mwaka uishe. Akasema hapana, nyamanza. Vitu kwa utaratibu. Mimi sitaki tu kutarakiana na mke wangu kwa sababu nampenda sana. Wewe nitakuwa nakupa pesa tu, utakuwa mtu wa kando. Kwa nini unataka tu kuniharibia ndoa? Malaya haitaki kusikia, inataka pesa. Akawa sasa anamwambia vibaya sana, akamjibu vibaya sana, akamwambia we malaya, we ni nini? Wewe hujiheshimu hata na siku moja. Unaingia kwenye ofisi tu kama unaingia kwako ama chooni, hapa ni chooni unaingia. Sikuja tu upige hodi ndio uingie sasa tuongee, uniambie tuongee. Sekretari wangu amejua tu kwa mimi na wewe kuna shida kubwa sana. Akasema hata ajue iweje. Ajue kwa unapenda malaya sana. Wewe hutaki kutoa pesa, hutaki kutoa kila kitu tu, wewe unataka tu kunitumia. Inabidi niwe mke wako kwa sababu mimi naona tu nimechoka. Akasema hiyo haiwezekani. Kwa sababu mimi nikikuoa nyumbani huko moto utawaka. Mimi naona hakuna haja. Malaika sema hapana, hapana, haiwezekani. Uliniahidi kuwa utanioa. Miaka imepita miwili tu ukiwa unanitumia bure bure hivi na hivi. Jamaa akasema hapana, hapa nje kuna wengi wanakutumia, sio mimi peke yangu. Mimi nasikia tu historia yako ni mbaya sana hapa nje. Na unataka nikuwe kama nani wewe? Kahaba ikalia ikaona hakuna njia nyingine ya kutumia. Lakini mchiza akakasirika sana, akamjibu vibaya sana. Tunakumbuka kwamba kwa nyumbani moto inawaka. Malaika sema nyamanza wewe, mwenda wazimu. Ilikuwa ngumu sasa kuisikia. Akasema mimi sitaki kusikia kuna unaniambia tu nitaki. Wakati ulikuwa unanitongoza unaniambia tutafunga ndoa, lakini siku hizi naona unaniharibia. Akasema hapana, mimi sikuharibia. Unajua tu mimi niko na mke. Wewe unataka tu kukuja nikupe pesa za bure. Ghafla tukamkuta hapa sasa gatekeeper hapa. Anafungua mlango haraka haraka, ni kama kuna kigari ka kifahari kinaingia hapa. Huyu ni mlinzi, kuna gari limeingia hapa. Hapa kwa kina nani hatujajua. Finya neno subscribe, share, like, comments ndio upate video zetu kwa haraka. Kigari kimeingia hapa kuangalia, tukaona ni nani? Ni ile malaya, ile kahaba imeingia hapa na gari. Kufika hapa sasa gatekeeper akawa anaangalia akasema, karibu karibu. Kuna jamaa hapa kana anaongea naye akasema, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi. Kwa ajili ya kazi hapa kufanya nini? Ati wewe hili gari sasa utanyang'anywa siku ya leo na hii nyumba sio yako. Hivi vitu vyote ni vya kampuni. Siku ya leo tu utawachilia. Kwa sababu hakuna kenye kimeandikwa kwenye majina lako. Unaachilia hizi vitu ni za kampuni. Kuna mumiliki mpya kwenye kampuni. Bosi ya kampuni sio yule yule tu, amebadilishwa. Kahaba ikakasirika sema hapana, hiyo haiwezekani. Hivi vitu vyote ni vya mwanaume wangu, mnataka kuninyang'anya kwa nini? Akasema hapana, siku hizi sasa mumiliki wa ile kampuni ni msichana, sio mwanaume siku hizi. Ile malaya likaanguka sasa, likasema mbona mnaniangusha? Vitu gani? Hapana, mimi siwezi kuwapa chochote kutoka hapa bila kuona mwanaume wangu. Akasema mimi nimetuma kana bosi wa kampuni, mimi nataka nifanye hivi. Huyu akasema mbebe mtoe hapa umweke huko nje. Akasema hapana, huyu ni bosi wangu, mimi siwezi kumfanyia hivyo.
Akamuomba tu kwa ufupi, akasema toka hapa tu kwa amani. Akasema yeye ndio ukanifukuza. Akasema si nikufukuza kama mkubwa amesema kwa hizo vitu si zako, wewe uruhusiwi kuchunga hizi vitu. Na umeingia hapa tu, mimi sijui ni nini ni nini, ni mimi sikuwa nakupenda, toka hapa uende. Mchungaji alianza kumgeuka. Maisha imemgoka huu malaya. Akamubeba kwenda juu kwa mabegi na kumtoa nje haraka haraka. Itakuwaje? Finya neno subscribe. Hapo nao ikaisha. Itaishia wapi? Amefukuzwa hapa nyumbani. Tunakumbuka kwamba kwa mwanaume alikuwa anamtumia sasa ndiye alikuwa mmiliki wa hizi nyumba na hizi magari. Alikuwa bosi wa kampuni, lakini siku hizi bosi wa kampuni amebadilishwa kuwa boss lady. Hapa akakasirika sana. Mlinzi akarudi hapa. Jamaa hapa akaliangalia hili gari akasema hii nyumba sasa ni yangu. Tukakutana na huyu mchizi anakuanga tu anamsaliti mkewe akiwa anaongea kwenye simu aina ya haraka haraka. Akamwambia kuwa kila kitu kimebadilika kwa malaya yake. Akasema acha mimi nikujie tu nione tutafanyaje. Mambo imekuwa magumu sana. Unaonaje movie ya siku ya leo? Nataka kuwapa siri. Kufika hapa sasa kawa nakunywa vitu vya kulevya, akasema mimi naona tu hii mawazo inaniumiza sana. Akakuja kwa rafiki yake. Rafiki yake hana mawazo mazuri kabisa. Anamshauri kukunywa, kuenda kwa malaya, kutafuta vitu zingine mbaya. Hataki kumwambia enda ombe msamehe kwenye ndoa yake ndio ikae. Anamwambia mimi naona hakuna haja kwa kwenye ndoa. Ndio maana mimi siwezi kuoa tu nifanye ndoa kwa sababu ndoa inasumbuana sana. Mchizi amekunywa vitu vingi akapagawa sana kinoma. Lakini rafiki yake hataki kumwambia kitu kizuri hata kimoja. Na anaonekana tu ni yule rafiki wa kulinga tu, hakuna kitu anaweza jua anamsaidia hapa nyumbani. Hataki kuwakutanisha tu aongee na mkewe, anataka tu kuwatenganisha. Upande wetu tunakutana na mkewe akiwa anaongea sasa na rafiki yake. Akasema, Pamela, kama ni kweli umeona tu mume wako akiwa anakusaliti, inabidi mtarakiane naye kwa sababu mapenzi imeshaondoka kutoka kwa ndoa yenu. Tarakiana na yeye sasa, utapata mchumba mwingine atakutunza vizuri. Kwa sababu na mimi nilikuwa namuona anapenda pombe sana, anapenda maraya. Siku hizi halali, siku hizi ameenda huko, ameenda kwa ajili ya kazi, kazi na nini. Hapa na kudanganya, atakuwa ameenda tu kutafuta malaya zingine. Pamela akasema mimi naona hivyo tu, kwa sababu nikienda kukaa na yeye siku moja ataniua. Wakapika tu hiyo mambo ikaisha, wakala. Upande tukamkuta mchizi sasa ametoka tu kulevya. Akafika hapa akiwa amelala sasa anafikiria, lakini kuna simu mara ikaita. Akaangalia kwenye simu, akaona ni ile mara tu inampigia simu, akakata simu. Hataki kuongea na yeye, anafikiria kuhusu ndoa yake tu iko karibu kuharibika. Malaika piga tena. Kasema sasa unataka nini? Si aniache nilale basi nipumzike. Kutoka tangu ile jamaa huyu apate usingizi. Anajutia kila kidambi kikubwa alifanya, sasa ndio karibu ndoa yake. Hapa kajaribu kulala, lakini akaona ujumbe tu inamwambia kuwa ako mimi niko nyuma ya geti tu, kuja sahi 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 ndio unione. Usiponiona nitakuwa napiga kelele hapa, bibi yake atamenya yoyote sasa kwa mimi nimekuja hapa. Mchizi ikabidi aamuke haraka haraka na kumeenda tu aongee naye aone kama anaweza toka. Kwa nini amekuja ghafla bila kumtarajia kwenye simu? Ameandika tu mimi nimefika hapa nje ya geti kuja hapa. Mchizi akaenda akakutana naye akasema, wewe huna adabu. Unakuja aje sasa kwa ndoa ya mtu usiku hivi? Akasema hapana. Nimefukuzwa kwa nyumba, gari nikanyang'anywa, sina mahali ya kukimbilia saa hii. Sina na pesa tu nauli ya kunifikisha kwa rafiki yangu nilale huko. Inabidi unipatie pesa. Kwa sababu naona ni kugumu sana. Akasema nani akakunyang'anya nyumba, akakunyang'anya gari, mbona sasa hiyo? Sasa wewe umekuwa mtekaji. Wewe unakuja kunidanganya hapa. Mimi ni mmiliki wa ile nyumba na ile gari. Mimi ni mmiliki wa kampuni. Nani sasa kakusumbua kakunyang'anya hizo vitu? Mchizi kaona ni plank, lakini sisi tumeona sio plank, ni ukweli. Mchizi kabadilika akasema mimi nimenyang'anywa, sina pesa. Akasema wewe una pesa, uniambie una pesa ya kufanya nini? Nipe pesa basi kidogo tu mimi nitoke hapa niende. Kesho ndio tuongee. Mchizi akamupa pesa. Upande wetu tukakutana na huyu mchizi sasa hapa kwenye bedroom. Akawa anaongea na mke akasema usinibanie. Mimi nataka tuongee. Mke hataki kumuongelesha, amekasirika kinoma. Anafikiria kuhusu talaka ndiye anataka watalakiane. Itakuwaje? Hii nakwambia kuwa ni part 1. Nakuja nikupe part nyingine. Subscribe.